OSTV kwa ajili yako.
Mimi nilikuwa ni miongoni mwa washiriki ambao waliomba ridhaa ya kupeperusha bendera ndani ya chama, na wajumbe walifanya maamuzi kwa kuchagua. Tulikuwa wagombea 25. Kimsingi ni jambo moja ambalo nilitaka kulisema, kuongoza kura sio kigezo cha mtu kuteuliwa kuwa mgombea, na jambo hili kwangu lilijitokeza. Pamoja na kuongoza kura kati ya wagombea 25, bado nafikiri chama kupitia vikao kiliona kuna mgombea ambaye ana sifa ya ziada ambaye angeweza kupeperusha bendera, na hii ndio utaratibu wa chama chetu, na kwa sababu mimi sio mwanachama mgeni ndani ya chama hiki, utaratibu huo naufahamu. Lakini mara baada ya kutangazwa kwa mgombea, nafikiri ziko sintofahamu zilijitokeza. Viko baadhi ya vyama ambavyo viliomba niweze kujiunga nao ili niweze kupeperusha bendera kupitia vyama vyao. Naomba nisivitaje vyama hivyo. Na kwa sababu ya pressure na kwa sababu pia ya hali ilivyokuwa, kuna wakati ambao nilifikiri nifanye hivyo, lakini baada ya kutafakari kwa kina, baada ya kupima makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi imeyafanya ndani ya wilaya ya Nachingwea, baada ya kupima kazi kubwa inayofanywa na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Mheshimiwa Rais wetu, kwa kweli binafsi nimeona hakuna sababu ya kufanya hivyo. Badala yake nibaki ndani ya chama changu cha Mapinduzi ambacho kimenipa nafasi na kimenipa fursa kubwa ya kuweza kukitumikia toka nikiwa kijana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.